Ni afadhali tumekutana makaniki, maana mguu wangu huu nilikuwa nakuja kwako, na hii yote kwa sababu siku hizi silali kabisa kulingana na tukio linalozidi kuendelea hapa kijijini.
Ni sawa mwenyekiti wangu, nadhani ni wakati sahihi, japo na mimi nilikuwa napita pita zangu. Tunaweza tukazungumza.
Makaniki, wewe kama msaidizi wangu, tumechaguliwa na wananchi ili tuwatumikie, tuhakikishe wananchi wetu wanaishi kwa amani, na tukakubali. Sasa tunafanyaje katika tukio la uvamizi wa kiumbe hiki kisichoeleweka?
Kiukweli mwenyekiti, upo sahihi kwa kile unachokizungumza, lakini kwa hilo sina ujanja kabisa mwenzio. Maana ni bora ukapigana na kitu unachokiona kuliko kupigana na kitu usichokiona. Hebu niambie, ni njia gani tutakayoitumia ili kuweza kutatua hili jambo? Mawazo yangu sasa, tujaribu kuitisha waganga wote wa kijiji hiki, wajaribu kuunganisha nguvu zao, wachanganye madawa yao, tuone je, wataweza kukijua hicho kiumbe ni kiumbe gani?
We Mangala! Mangala!
Niache dada Wendi, maana mimi naokoa uhai wangu.
Unaokoa uhai wako? Kivipi? Hebu toka ndani kwangu. Unawezaje kuingia ndani kwangu bila kuniomba ruksa?
Kwani alijanifuata? Haulioni hapo nje?
Kuliona ni nini? Mbona hapa nje hamna kitu? Hebu toka bana. Toka!
Maana mimi na mke wangu mpaka sasa hatuna amani sasa ndani. Mifugo yote imeisha, hakuna chochote tulichobaki nacho tena. Na toka siku ile ya kikao, tunajua kilichotokea, zile purukushani purukushani za hapa na pale, kila mtu kukimbia kunusuru roho yake. Si nikajikuta nimekimbia nimemwacha mke wangu. Imegeuka kuwa bifu. Mimi na mke wangu Hatusemeshani. Kutwa nzima ni minuno. Ananiambia kwamba mimi simpendi. Kiukweli mwenyekiti, ni wewe sasa, sijui tufanyeje.
Sasa anakulaumu bure, kwa sababu katika hali ya tukio lililotokea juzi, sidhani kama kuna mtu angeweza kumkumbuka mwenzie. Ila ngoja nitaitisha kikao cha waganga wote hapa kijijini, tuone wanatusaidia nini katika hili. Kwa maana inasemekana kwamba toka siku ya tukio hilo mpaka sasa mganga Kibangule hajaonekana, na hiyo ni baada tu siku hiyo kukimbia kutoka kwenye kilinge chake.
Sawa, haina shida.
Sawa, haina shida makaniki. Tutakutana kwenye kikao. Kama nilivyosema na kijiji wangu, inatakiwa kutekeleza agizo hili. Yaani kila mwanakijiji aliye na mifugo katika kijiji hiki aweze kutoa mifugo yake na kuipeleka kijiji jirani. Na hii yote ni kwamba ni kuepusha nini? Kunusuru uhai wa mifugo yake. Hofu yangu ni kwamba yani mpaka sasa hatujajua huyo kiumbe ni kiumbe wa aina gani aliyevamia kwenye hiki kijiji. Lakini hatuwezi kukubali mifugo yetu iendelee kuliwa mpaka pale tutakapoenda kumkamata na kujua ni kiumbe wa aina gani. Bwana Kaseke, karibu tukusikilize.
Asante sana kiongozi. Ni kweli mwenyekiti, mimi niko pamoja na wewe kwa sababu hata sisi tulielekea kwa mganga ili kwenda kujua ni nini tatizo na ni mnyama gani huyo anaomaliza mifugo zetu. Lakini huwezi kuamini, tulimuona mganga Kibangule ameingiwa na hofu kisha akakimbia, na hatukujua ni kitu gani kilichomkimbiza. Na mpaka leo mganga Kibangule hatujui alipo.
Bwana Zakayo, karibu tukusikie.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi, lakini kidogo nitakuwa tofauti na bwana Kaseke hapa wazo lake na wazo lako kidogo mwenyekiti, lakini samahani mwenyekiti, kiukweli mimi naona hili swala haliwezekani.
Kwa sababu sisi tunategemea mifugo yetu ili tuweze kujikimu katika maisha yetu kwa ajili ya kusomesha watoto wetu na mahitaji mengine ya hapa na pale. Sasa mwenyekiti, ninachojiuliza, inawezekanaje hii hali ya kuwa sisi katika hiki kijiji mvua kuzisikia tu imekuwa ni shida? Unaweza kusikia tu jirani tu huko mvua zinanyesha, lakini kwenye kijiji chetu hiki hamna mvua tunayoipata kwa wakati. Sasa naombeni mniambie, endapo tutakapoihamisha mifugo katika kijiji chetu na kuipeleka katika kijiji jirani, itakuwa na usalama gani? Jambo jingine, tutawezaje kujikimu mahitaji yetu? Mwenyekiti, mimi sikubaliani na hilo swala la kuhamisha mifugo katika kijiji kuipeleka mbali na tunapoishi. Isipokuwa mimi wazo langu nililonalo ni kuhakikisha kwamba ninapambana na hicho kiumbe ambacho kinakula mifugo yetu, niweze kujua kwamba kinatokana na nini, na kama ni binadamu, kama ni mnyama, basi tutakufa naye. Mwenyekiti, hilo ndio wazo langu.
Manamba, karibu tukusikie.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii. Mwenyekiti, nilikuwa nakuomba nimjibu Bwana Zakayo. Ni kweli leo nimeamini kwamba ukiwa mtu mfupi na akili zinakuwa ni fupi. Zakayo, unajisikia utumbo unaoongea? Yaani mimi mpaka sasa nimebaki na mfugo mmoja tu, lakini wewe umeng'ang'ana tu kupinga mawazo ya mwenyekiti. Zakayo, akili yako iko sawa kweli? Unajielewa unachokizungumza kabisa wewe?
Unaniambiaje Manamba?
Ndivyo hivyo, watu wafupi waka kwenye ubongo wenu kuna sehemu haiko sawa.
Huu sio kukaa karibu naye, kwa maana mpaka sasa hatujajua kwamba ni mzima au amekufa, maana hahemi wala kupumua. Kwa hiyo itabidi kila mmoja arudi nyumbani kwake akaendelee na majukumu yake, na kama mnavyojua hali ya kijiji chetu haiko sawa kabisa. Kwa hiyo turudini majumbani tukakae kwa kutulia.
Sawa mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti.